Yaani mimi nitoke mjini nije hapa kijijini kufanya kazi ambayo haina malipo? Hivyo umechanganyikiwa au nini? Mimi nifanye kazi ambayo haina malipo?
Na kama unahitaji malipo, malipo yake ni kama hii
Mama, kumbe wewe mshirikina.
ama hii.
Huo moto basi, huo moto unaua. Basi zima, basi zima, ama nikachote maji tuumwagie. Lakini mimi pia nataka kuwa hivyo, nataka kuwa kama wewe.
Unachagua gani?
Mimi nataka huo moto, nataka nikuwe na huo moto.
Kwa hivyo hii ndio unachagua.
Yaani kifanya tu hivi mtu anatoroka, anakimbia. Kama ni kibeti, kama ni mkoba mimi nachukua.
Kuna chupa ambayo ndugu yako alikuja naye. Ukiniletea hiyo chupa, mshahara wako utakuwa hii nguvu.
Mbona hilo ni jambo dogo sana. Chupa.
Wewe niletee chupa, sina mengine ya kuongea.
Ah, chupa nakuletea hata sasa hivi.
Na kama ukifeli kuniletea hiyo chupa, utakiona cha mtema kuni.
Cha mtema kuni? Kwani ilikuwa ni lazima mimi nilete hiyo chupa? Nisikilize, tusizinguane. Tulikuwa tumekubaliana vizuri. Sasa hapa naona unapofikia unazingua. Itakuwaje? Kwani unipa masharti mimi? Sasa ungetulia tu, mimi chupa nenda nachukua kisha nakuletea. Unajua kuna mambo mengi sasa mimi naweza fika kule njiani nikakutana na mwanadada, nikatokea kumpenda maneno ya kumtoka. Sasa wewe utaniambiaje nifike nisifeli kukuletea chupa? Una maana gani? Mama! Hebu achilia chupa Acha!
Niachie basi. Niachie. Niachie.
Lakini silikuwa imekataa kufunguka hii. Umemuona huyu? Yaani ameondoka tu sasa hivi kwenye chupa, lakini kuna jiwe hapa ameliacha.
Si ni jiwe hili?
Kwani ametoka kwa chupa akaacha mawe?
Alafu mbona ameondoka akaliacha?
Tumpelekee.
Sasa mbona tumpelekee kati mwenyewe ameacha? Wewe unajua na nguvu za aina gani huyu?
Kwani hii mawe na nini? Tumpelekee mawe yake.
Hapana, hakuna cha kumpelekea.
Tunaweza baki naye hapa alafu atuvamie.
Hapana, huwezi mpelekea bwana.
Vipi wewe? Mimi naona tumpelekee. Wewe unajua hili jiwe ni la nini? Na kazi gani hili?
Wewe unaona atatufanyia kitu gani? Anaweza hata tuua. Mtu anawezaje toka kwa chupa? Ili chupa tumejaribu muda mrefu kufungua leo tumeshindwa. Sasa saa hii mtu anatoka ndani. Wewe unadhani tukimpelekea ile jiwe atatufanyia nini?
Tumpelekee basi.
Haya sawa basi, tuondoke.
Toka nje. Toka Nje.
Cha usiku. Nilijua tu unakuja na nimejipanga.
Ulifanya makosa makubwa sana kunifungia. Sasa nimerudi. Nataka nikuonyeshe jinsi ya kukaa na familia.
Ni vizuri umetoka, ila kuna kitu umesahau kwenye chupa. Mimi ni baba yako na huna nguvu yoyote ya kunipiga mimi.
Mimi sitishwi na chochote.
Mwanangu, naona unajifanya kuwa bondia sana.
Baba, wewe ni baba wa ovyo na nakwambia hauniwezi.
Yaani wewe una kiburi. Yaani baada ya kutoka chupani, sisi tunakuita hautusikii. Unatulenga tu. Kipindi unatoka chupani, kuna kitu chako ulikisahau.
Kitu gani?
Hiki hapa.
Sasa mbona wanashtuka hawa?
Vijana tulieni, nipatie hicho kifaa.
Msijaribu.
Hatukupi.
Sasa mbona wanahitaji hichi kifaa? Tumekitoa mbali sana. Kwanza nilikitoa mtoni hiki, nilikitoa kikiwa kwa chupa. Alafu wanatuambia tukupatie, tunakupatiaje kirahisi rahisi tu?
Kijana, kumbuka ahadi yangu.
Ahadi mimi nakupatia sasa hivi.
Kuna ahadi kwani? Kumbe mnajuana nyinyi.
Msijaribu.
Nipatie na nikupe ahadi yako.
Leta hapa. Yaani kumbe mimi natoa chupa narudisha mahali ambapo nilitoa. Kumbe wewe ndio ulinifuata ukachukua chupa ili uje ufanye. Kumbe mlifanya mambo yenu ili muje muibe chupa. Oh. Kwa hivyo nyinyi wawili mnapigania hiki. Hebu niambie, hii kitu kinaweza kuwa na maana gani?
Kuna nguvu. Ni kama kuna nguvu ya kiajabu.
Kuna nguvu eh? Hebu tuangalie hii kitu vizuri.